Kwamba saa ngapi na saa ngapi, na kwenye sehemu zingine vile vile kwenye kusomesha mtoto tunampeleka tuition hapo, sijui panaitwa kwa nani hapo, mtu anachagua anaenda sijui Bezaleli, mtu anapeleka sijui Ndanda sijui nini. Sio wanachagua magari, wanachagua uwezo wa kusomesha. Kwenye uwezo wa kusomesha na pesa inakuwa ndogo inakuwa kubwa.
Na kwa kubwa.
Dini yetu hii sisi haiko hivyo. Ukiambiwa hapa pana madrasa shilingi 1000 1000, 2000 2000, 3000 3000. Hiyo utazunguka Masasi. Kuna madrasa anayesoma mtoto shilingi 20,000 hapa.
Hakuna.
Madrasa anayesoma mtoto mwezi 20,000 hapa. Ipo?
Hata shilingi 5,000 hakuna.
Hata shilingi 5,000 hamna. Umefanyia research, maana sio nakosea bado ukasema shehe uongo, kuna madrasa zenye viwango vikubwa. Eh?
Hamna madrasa hiyo.
Hamna. Leo hii hapa tuna kifaa, hiki kifaa chaguo la Mwenyezi Mungu. Na sisi sio kama hatuna vipaji. Kwenye mipira utasikia hapa Tanzania hii hapa zipo vipaji vinatoka wapi? Kwenye mipira sio vinatoka humu. Tunaviandaa eh? Tunaye mwalimu hapo. Kuna mwalimu hapo jina simtaji. Amewachukua vijana wetu wengi na ana mipira mingi, sijui 30 na majezi ya kupitiliza. Anawaandaa watoto wadogo. Mnategemea baadaye wawe nani wale? Wachezaji wakubwa. Na sisi kwa nini watoto wetu tusiwafanyie mfumo huo kwenye dini? Natakiwa nyinyi mnategemea dini hii mwishoni izaliwe nini? Kama wale wanaoandaa baadaye wawe vipaji vikubwa kwenye mpira, na kama kuna wale waandaa huko watoto wadogo kwenye kuigiza, mkiangalia kwenye TV kuna watoto wadogo kama huyu hapa ni mwigizaji mzuri sana. Uongo kweli? Sio kwenye dini, haigizi mambo ya dini huyo. Anaangalia maisha ya watu pale wamegombana, basi na yeye anaenda kusikiliza, anachukua hilo, anaenda kulileta hapo, analifikisha, yeye anapata hela. Amfikishi mtu, bali ile pesa akishaipata anajengea yeye. Nyinyi mmewahi kumuona msanii anakuja kutoa mawaidha msikitini? Mchezaji striker, sijui anaitwa striker, sijui spa, sijui anaitwa nani, anakuja kutoa mawaidha msikitini? Ana elimu hiyo? Anategemea.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.